Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto tano zinazoonyesha wema wa Mungu upo juu yako ila wewe hujajua. Ndoto tano zinazoonyesha wema wa Mungu uko juu yako ila wewe hujajua. Maandiko matakatifu yanasema kwamba tunapojitoa kwa Mungu, ina maana Mungu anafungua hazina za mbinguni na kutumwagia baraka. Ukisoma Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Lakini pia Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu mwenyewe anatuambia hunena na sisi kupitia ndoto na maono, na hapo ndipo anatupa mafundisho yetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajifunua kupitia, nitasema naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Kwa hiyo ukiona unaota ndoto nyingi, jua kuna possibility kubwa ya karama ya kinabii au ya uonaji inakuandama. Lakini kama hauoti sana, ina maana ni ndoto za kawaida, Mungu anakuwa anakupa taarifa, anajifunua kwako. Sasa nataka tuende moja kwa moja tuangalie. Ukiota ndoto hizi tano, rafiki yangu unayenisikiliza, ni kwamba wema wa Mungu sasa umekuchagua, unakuhitaji uanze kumjua Mungu zaidi, kwani anakupenda na anahitaji uanze kumthamini ili akubariki zaidi. Ndoto ya kwanza, unapoota unaimba. Unapoota unaimba nyimbo za Mungu ndotoni, labda unaimba tense, labda unaimba nyimbo za sifa, kuabudu. Ina maana hapo upo kwenye uwepo wa Mungu, ina maana Roho wa Bwana yupo ndani yako, anakuongoza kwenye kumsifu na kumtukuza Mungu. Lakini ndoto ya pili, ndoto unapoota ukiwa mwenye furaha. Kuota upo mwenye furaha ndotoni ni ishara ya baraka, ni ishara ya neema, ni ishara ya afya njema, ni ishara ya upendeleo, ni ishara ya kupata kitu kizuri. Chukulia mfano wa kawaida tu kwenye ulimwengu wa kawaida huu wa mwili. Wewe ukiwa mwenye furaha, ni nini kinaendelea? Kwa sababu maandiko yanasema, kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka 18, Mungu anakuambia furahini, nasema furahini siku zote. Kwa hiyo Mungu anahitaji tufurahi. Unapoona ndotoni umefurahi, ina maana umetimiza matendo ya Mungu au matarajio ya Mungu au ahadi ya Mungu ambayo alihitaji sisi tuitimize hapa duniani. Lakini tatu, unapoota unanusa ua lenye harufu nzuri. Je, ulishawahi kuona ndotoni umeshika ua zuri au lina harufu nzuri? Ina maana ishara ya baraka, ishara ya manukato, ishara ya kustawi, ishara ya kuwa maarufu, ishara ya kupendeza, ishara ya kuwa na kibali. Ndio maana watu wengi linapofika wakati wa Krismasi au wakati fulani kwenye maisha yetu au kipindi kile Yesu anazaliwa, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, watu wale mamajusi waleta uvumba manemane tu na dhahabu. Lakini kumbuka yule mama aliyekuja kwenye miguu ya Yesu akawa tayari kumpaka marihamu yenye harufu nzuri. Kwa hiyo wewe unapoona unanusa ua lenye harufu nzuri, ina maana ni ishara ya kupata kibali, lakini ua ni ishara ya furaha, amani na upendo kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne, unapoota kipepeo akipepea kwenye maua. Kipepeo ni ishara ya kuwa huru, ya kuweza kutoka kwenye kifungo, ya kuweza kuishi maisha unayoyahitaji ya kumpendeza Mungu. Kutokuwa mtumwa, ina maana ni mtu ambaye unaishi maisha yako ya furaha na kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo unapoona anapepea kwenye maua, ina maana ni ishara ya upendo, amani, furaha vitakuandama kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unapoota hivyo, mshukuru Mungu, amini kwamba Mungu yupo anazidi kuonesha wema wake juu ya maisha yako. Lakini kitu cha tano, unaota unaomba au unasoma Biblia. Kuota unaomba au unasoma Biblia, Biblia kumbuka ni nuru, kuomba ni silaha. Biblia ni silaha pia. Ina maana pia ni utukufu wa Mungu unapatikana kupitia kuomba na kusoma maandiko matakatifu. Ushindi wa kimungu unapatikana kwenye kusoma maandiko. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 6, Yesu akamshinda shetani kwa neno la Mungu.
Lakini pia Luka sura ya 4 mstari wa 1 mpaka wa 6, shetani pia akashindwa na Yesu Kristo kwa neno. Lakini ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, anaonesha jinsi neno la Mungu lilivyo upanga wa kuondoa giza kwenye maisha yetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 5, inaonesha jinsi neno la Mungu lilivyo nuru ya kuweza kututoa gizani. Hii inakuonesha nini na inakwambia nini? Unapoota ndoto hizi usichukulie poa, jua ni wema wa Mungu upo kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuzidi kumaintain ile baraka na neema ulionayo, kuishi maisha masafi, kuomba, kufunga, kumshukuru Mungu, lakini pia kumtanguliza Roho Mtakatifu kwenye kila safari ya maisha yako kwa jina la Yesu. Sasa baada ya hapo, mimi nitake nikwambie kwamba chukua hatua leo, anza kubadilisha system ya maisha yako na anza kutembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapa, nataka utume maombi 12 ili tukiwa tunaomba basi na wewe tuwe tunakuombea kwa jina la Yesu. Lakini pia usiache kutufuatilia, kulike, kushare, kucomment, kwa sababu maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Wewe unaweza usihubiri hapa, lakini kujifunza na kuwashirikisha taarifa njema wengine, ya maana umeshahubiri. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikushauri mtu wa Mungu unayenisikiliza, hakikisha unatutafuta kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya vitabu. Vitabu viko vingi na ushauri uko mwingi juu ya mahusiano, juu ya utajiri na mafanikio, lakini pia juu ya ndoto, imani, namna ya kumjua Mungu, kutembea na Roho Mtakatifu na kujua siri za ufalme wa mbinguni zote. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.